Karibu mtazamaji katika kipindi cha Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kinakuletea mada muhimu zaidi katika juma husika. Disemba 9 mwaka huu, Rais Dr. John Magufuli aliwaapisha mawaziri na naibu mawaziri 43, ikiwa ni baraza lake la mawaziri la kwanza katika muhula wa pili na wa mwisho kipindi chake cha uongozi. Pamekuwa na mijadala mbalimbali na tofauti juu ya baraza hilo ambalo mawaziri wake tayari wameanza kazi kama ambavyo tumewaona. Ni baraza lenye sura mpya na chache za awali, huku mawaziri kadhaa wazoefu wakirejeshwa kwenye nafasi zao, lakini rais ametoa maagizo kwa kila wizara na hata tarehe 11 Ijumaa wakati anamwapisha naibu waziri wa madini Profesa Shukran Manya alitoa maagizo kadhaa. Je, baraza hili litaweza kukidhi mahitaji na matarajio ya Watanzania? Swali hilo na mengine ndiyo yanaujenga mjadala wa kipindi hiki cha Mizani ya Wiki hii leo. Na hapa studio siko peke yangu, bali ni naye Edgar Mwandemani ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana. Na jirani yangu hapa ni naye katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu. Karibu sana.
Asante sana.
Naam. Sasa kabla hatujaanza mjadala wetu huu, hebu tusikilize moja ya maagizo ambayo aliyatoa Rais Magufuli kwa mmoja wa wateule wake.
Tumeona tukuweke wewe ukawe linki nzuri kwenye wizara hii. Wewe ni profesa, lakini haina maana kwamba maprofesa waliowahi kukaa wizara ya madini walifanya vizuri. Kwa hiyo uende na observation hii, kwa sababu tumewahi kuwa na waziri profesa, tumewahi kuwa na katibu mkuu profesa, tena wa madini, mambo hayakwenda vizuri. Na hili nataka nikukoshe ni wewe utakapoenda kule usije ukaangukia kwenye mtego huo ambao maprofesa wenzako waliufanya walipokuwa wizara ya madini. Sitaki kukuficha, ni lazima nikueleze ukweli. Najua umefurahi, umeshangilia, na watu wako wa Tume ya Madini wameshangilia, na ninajua walikuwa wanakwamishwa baadhi ya mambo kuyaamua, sasa kayaamue wewe.
Naam. Tumemsikia Rais Magufuli jinsi ambavyo anatoa maelekezo mahususi kwa naibu waziri wa madini Profesa Shukran Manya. Pengine tuanzie hapo wageni. Ado Shaibu.
Naam.
Namna hii ambayo manake ni kama vile wanasema unapewa maelekezo moja kwa moja ya na ni makali kidogo, lakini unaambiwa bila kupindisha. Huu utaratibu unaweza kuzungumzaje?
Naweza kusema kwamba ukifanya uchambuzi linganishi wa jinsi tulivyozoea kwa marais waliopita na utaratibu wa sasa wa Rais Magufuli ni jambo ambalo hatukulizoea. Na kama ambavyo amewahi kusema makamu wa rais Mama Samia Suluhu kwamba hata wenyewe ndani mwanzoni mwenyewe alisema mwaka wa kwanza, mwaka wa pili iliwashughulisha kweli kweli na baadaye wakazoea. Naona sasa hata Watanzania tunazoea. Ni utaratibu ambao Rais Magufuli amejiwekea na umekuwa ni mtindo wake wa uongozi kwamba kwenye kila pahala ambapo Rais Magufuli anasimama, tarajia ama maelekezo papo kwa papo ama hatua fulani, wakati mwingine hatua inayoweza kuduaza watu, unaweza kupoteza kibarua chako hapo hapo hadharani, unaweza kupata uteuzi hapo hapo hadharani. Kwa hiyo ni mtindo ambao mwanzoni hatukuzoea, lakini sasa tumeuzoea na umekuwa ni mtindo wa Rais Magufuli. Na nadhani anachotaka kuwasilisha Rais Magufuli ni kutengeneza taswira ya mtu anayetaka matokeo badala ya kuwa na kona kona.
Naam, Edgar Mwandemani.
Naam.
Katika kauli zake na hata hii ambayo ameizungumza Ijumaa ya karibuni zaidi. Kuna jambo ambalo uliliona limekuwa si la kawaida?
Kwanza niungane na katibu mkuu kwamba utaratibu ambao anautumia rais katika shughuli zake zote ambazo amezifanya umekuwa ndio huo, kwamba maelekezo, hatua na teuzi. Kwa hiyo hakuna jipya sana Pengine ambacho kinaweza kuwa ni kipya ni nani walikuwa wanaambiwa kwamba ni wateule wapya, sasa wanapewa maelekezo. Na labda pia nikumbushe kwamba ukifuatilia hotuba za rais utagundua kwamba maelekezo mengi aliyoyatoa katika kuapisha mawaziri juzi ni sehemu ya hotuba aliyoitoa tarehe 12 Novemba pale bungeni. Kwa hiyo
13.
13 Novemba. Kwa hiyo niseme kwamba hakuna jambo jipya zaidi ya kwamba wale walikuwa naambiwa walikuwa pengine ni watu wapya na wengine wapo walikuwa wenyeji, na kama unakumbuka wakati anaapisha mawaziri wale wa zamani wengi sana amewachambua kwa sifa zao, kwa udhaifu wao, kwa maeneo ambayo walikosea, na anasema ni pengine nakupa nafasi nyingine ya pili ili tu ukajirekebishe. Kwa mfano nadhani alitoa mfano wa Waziri Medard Kalemani kwamba umekuwa huamui, mambo mengi yanakwama hapo, huamui, kwa hiyo nakupa nafasi ukalifanyie kazi hilo. Kwa hiyo nadhani ni jambo kama anavyosema Ado, ni jambo geni, lakini imeanza kutufungua macho kwamba ni muhimu pia kiongozi wa nchi akatoa maelekezo ambayo na Watanzania wanayajua, pengine itawasaidia na watu wengine kufuatilia maelekezo yake.
Hapo hapo pengine tukiendelezea kwa Kalemani, tunafahamu kwamba rais alizungumzia karibu kila wizara alichambua na akatoa maelekezo mahususi kwa kila wizara.
Ndio. Ndio.
Sasa tukizama kidogo hapo kwenye nishati ambako Kalemani amekuwepo hapo kwa muda, moja ya sehemu ambazo serikali imekuwa ikijieleza kwamba imefanikiwa ni kusambaza umeme katika maeneo ya vijijini na mijini, na hasa vijijini ambako kulikuwa kuna shida kubwa zaidi ya umeme. Lakini wakati wizara iko hivyo, tunaambiwa hayo kwamba bado alikuwa aamue. Sasa hili ndio linaleta sura kwamba pengine kumridhisha ile mamlaka ya uteuzi kuiridhisha wakati mwingine inakuwa ni mtihani, au kuna mambo mahususi ambayo ni ya kufanyia kazi.
Sina hakika kama ni kuridhisha mamlaka ya uteuzi. Nadhani ishu ya msingi ni kwamba hataki mtu ambaye anampa mamlaka au madaraka katika nafasi zake wawe ni watu ambao wanachelewesha maamuzi. Serikali yake inatarajia iwe na matokeo kama ambavyo tumefuatilia hata uchaguzi mkuu uliopita, ilani hizo na maelekezo yalikuwa yanatoka, ahadi zilizokuwa zinatoka, ni kwamba kipindi hiki cha miaka mitano inayofuata pengine serikali ya CCM na CCM kwa ujumla wana kazi ngumu ya kuonyesha matokeo kuliko wakati mwingine wote, na ndio maana unaona rais anahangaika kutoa maelekezo kwa kila mtu, kwa kila waziri, na pengine itafuata wakati wa kuteua makatibu wakuu nako tutaona maelekezo ya namna hiyo hiyo. Na ameeleza hapo wakati anamwapisha Profesa
Shukrani.
Shukrani kwamba wako maprofesa wamepita katika nafasi zile. Hii rais anaturudisha kwamba huko nyuma tulikuwa tunakilalamika sana kwamba wasomi hawapati nafasi, wasomi wanatuangusha, wasomi tafiti zao zinakaa kwenye makabati. Tangu Magufuli ameingia madarakani, nadhani ni kipindi ambacho wasomi wengi wamepata nafasi ya kuingia katika madaraka, lakini ameanza nao kuwakosoa kwamba wamekuwepo na hawaonekani kufanya kazi zao sawa sawa. Kwa hiyo nadhani inatusaidia kujua ukubwa wa tatizo, ama ni la kijamii kwa ujumla au ni tatizo la hulka za Watanzania pengine ipo.
Limesemwa mara nyingi kwamba Watanzania wana matarajio. Matarajio hayo ukiangalia muundo wa wizara ambazo wameziunda, wizara kamili 23 ambazo naibu mawaziri ni 23 vile vile. Matarajio ambayo yalikuwepo na yamehamia katika muhula wa pili wa hii serikali ya awamu ya tano, unayaonaje na pengine kuangalia yanavyoweza baraza linavyoweza kukidhi hayo matarajio, hata kwa kuangalia pengine mifano ya wizara moja moja?
Asante sana. Kwanza, matarajio yanajengwa juu ya vigezo mbalimbali. Kwanza, muundo, namna baraza lenyewe linavyosukwa linaakisi matarajio ya Watanzania. Lakini pili, wale ambao wanateuliwa kushika nafasi katika wizara hizo ambazo zimetengenezwa, nao wana uwezo wa kubeba dhamana hiyo waliopewa. Lakini la tatu ambalo ni muhimu sasa, nyenzo za kuwawezesha kufanya kazi, kwa sababu wizara moja moja inafanya kazi katika picha pana zaidi ya namna nchi inavyoendeshwa.
Kwa haya mambo matatu yakishirikiana yanaweza kukidhi matarajio. Tukiangalia muundo, ziko wizara ambazo zimeundwa ama kuhamishwa zinaakisi matatizo ambayo tunayo ambayo yanapaswa kushughulikiwa. Kwa mfano, masuala ya uwekezaji. Mara nyingi imesemwa kwamba Tanzania tumekuwa tukipoteza nafasi yetu katika mataifa yanayoweza kuvutia wawekezaji, na ndio ukaona rais amechukua hatua kadha wa kadha. Kwa mfano, alizungumza mapema wakati akihutubia bunge kwamba haridhishwi na namna ambavyo tunavutia wawekezaji, na anahamisha masuala ya uwekezaji kutoka katika ofisi ya waziri mkuu kuyapeleka Ikulu, na sasa unaona ameyatengenezea mazingira ambayo yatakuwa na wizara kamili, na Profesa Mkumbo anachukua nafasi hiyo. Na ukiona maelekezo ambayo alikuwa akimpatia ni kwamba ni lazima tujieleze, tujieleze vya kutosha. Alimweleza si vile tunavyojieleza kwenye mitandao ya kijamii, tujieleze kwa wawekezaji ili tuwavutie, kwa sababu Tanzania kuna vivutio vingi sana vya kuweza kuvutia wawekezaji. Ukiona falsafa ya rais juu ya hili ni kwamba ni kana kwamba hatujajipambanua vya kutosha kuweza kuvutia watu wengi zaidi.
Tukichukua maneno yake halisi ya rais, anasema wewe ni mzuri wa kuzungumza na kujieleza na mantikia.
Naam.
Hayo maelezo sasa ndo yaelekee katika kueleza hivyo kwa wawekezaji.
Naam.
Kwa hiyo pale pale ambako ulikuwa umezungumzia hiyo habari ya kujieleza, unafikiri kwamba wawekezaji wapate taarifa ama ni kitu gani hasa ukijaribu kusoma hayo maono na mtazamo wa rais?
Mimi kwa sababu swala la uwekezaji lina mazingira mengi, lina sababu nyingi mpaka wawekezaji waweze kumiminika katika nchi. Moja ni hilo, fursa zilizopo za uwekezaji ni lazima zifahamike. Lakini la pili ambalo ni muhimu ni suala la mazingira ya uwekezaji, na rais mwenyewe ameligusia. Kwa mfano, amezungumza kuhusu mlolongo wa mambo na watu kukalia michakato ya uwekezaji kuja hapa. Na kwa kweli katika index zinazotolewa duniani, orodha zile za mataifa ambayo ni rahisi kuwekeza, Tanzania bado hatujafika pahala pa kujivunia. Na rais mwenyewe pia amezungumza hata matarajio yake, na ndio matarajio pia ya Watanzania kwamba katika siku chache tu basi wawekezaji waweze kufika, waweze kukamilishiwa mambo yao na waweze kuwekeza. Na kwa hiyo ninaweza kusema kwamba tatizo kubwa sio fursa kujulikana. Tatizo kubwa katika uwekezaji ni mazingira yanayokatisha tamaa wawekezaji.
Yeah, na niunge mkono hoja ya.
Edgar, kwa sababu kuna mambo ambayo yamezungumzwa mengi hapa katikati kuhusiana na habari za uwekezaji, kwa sababu unazungumzia yale mazingira wezeshi, unazungumzia kama watu wanakuja kuwekeza kwa mfano kama ni masuala ya viwanda, unazungumzia masuala kwa mfano kama ya umeme, ambako kumekuwa na jitihada za kutengeneza umeme na miradi mingi ikiwemo Mwalimu Nyerere kule kwamba kuwepo na umeme wa kutosha, lakini kuna suala la unasema urasimu au unasema urasmi, yani ile kwamba inachukua muda mrefu, mtu anakuja pale fomu yake kutembea pale, mamlaka nyingi zinazohusika.
Ndio. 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 Miundombinu na vitu vingine kama hivyo. Ndio, ndio.
Maeneo yapi ambayo unaona kwamba wakati rais amelichukua hilo kuliko kwenye ofisi yake atakuwa anakwenda kuweka nguvu zaidi
Kwanza niseme tukubali kwamba kuna maboresho yanafanyika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira mazuri zaidi ya kibiashara katika nchi hii. Utaona miaka kadhaa huko nyuma kulikuwa tuna mamlaka si TBS, si TFDA, zote ni mamlaka za ukaguzi, zikaenda zikaunganishwa ili tu kupunguza mlolongo wa muda wa mfanyabiashara au mtu anayekuja na biashara yake kupata vibali kwa baadhi ya maeneo.
kwa baadhi ya maeneo?
Lakini imekuja sasa na ametoa maelekezo, lazima tukubali hiyo, wakati wa hotuba yake ya Novemba 13 kwamba vibali vya uwekezaji vitoke ndani ya siku 14 tu. Nadhani hayo ni maelekezo muhimu kwa waziri anayechukua madaraka yake. Kwa maana moja kati ya eneo ambalo linasemwa kwamba ni tatizo katika nchi yetu ni muda wa mfanyabiashara kuja nchini kujieleza na kupata vibali vya kuanza kufanya biashara hapa nchini. Na amekwenda mbali zaidi, anasema wakati wa hotuba yake kwamba hii nchi ina vivutio ambavyo vinajitosheleza. Umeona? Kwanza ina amani na Utulivu, anazungumzia kuna fursa nyingi za uwekezaji, lakini anasema ni eneo la kimkakati. Tuna nchi karibu 8 zinatutegemea sisi, sawa, kupitia bandari yetu. Sasa waziri anayechukua nafasi hiyo ana nafasi ya kuhakikisha kwamba migongano ya kikodi, ya kisera, ya kimiongozo ambayo ilikuwa inatatiza huko nyuma, hasa kwenye kodi, inatatuliwa. Na ametoa maelekezo mahususi kuhusu kushughulika na sekta binafsi, kwamba sekta binafsi imekuwa ina malalamiko, na amemtaka waziri muhusika kwenda kukaa chini na kuzungumza na watu wa sekta binafsi kujua changamoto zao ni zipi na wanazitatua kwa namna gani, ili sasa tutoke hapa tulipo. Na anasema kwa uchungu kabisa kwamba hii nchi ni tajiri, tuna vitu vingi vya kufanya, lakini shida ambayo imekuwa imejitokeza pengine ni watendaji, pengine ni miongozo yetu. Kwa hiyo unaiona ile nia, lakini sasa tunataka tuone hawa ambao wameteuliwa kuanzia kwenye ngazi ya mawaziri mpaka watendaji wengine wanatafsiri vipi nia hiyo kwenda kwenye matendo. TRA wanatafsiri vipi nia hiyo kwenda kwenye matendo. Hivi karibuni kulikuwa na hukumu inahusu maafisa wa TRA ambao mwisho wa siku imekuja kugundulika ni namna gani wale maafisa wa TRA walikuwa wanashirikiana kupunguza kasi ya ukuaji wa biashara nchini. Unaona? Kwa hiyo tukizungumza kwa dhana ya namna rais anavyojaribu kutamani na namna ambavyo mawaziri wake wanatakiwa kutenda au matarajio, ni kwamba tunatarajia sasa hawa mawaziri na hii kwa mfano uwekezaji ilikuwa inajitegemea, ilikuwa Wizara ya Viwanda na Biashara, amekuja akaihamisha kwenda ofisi ya waziri mkuu, ameihamisha kwenda kwa rais. Alipokuwa anaipeleka ofisi ya waziri mkuu alisema nataka waziri mkuu aisimamie na wao serikali iwe na mkono wa moja kwa moja katika kujua nini kinaendelea. Na juzi anatuambia sasa naitoa hapo naileta kwa rais ili nione nani anayekwamisha biashara za watu ili zisiende.
Baada ya maelekezo kutoka, hayo maelekezo mahususi yametoka tarehe 9, tarehe 11, na hapo katikati tumeshuhudia mawaziri hawa wakiwa wanaanza kazi sasa. Kitu gani kimekuvutia katika mawaziri kuanza kazi? Labda nihamie kwa Ado Shaibu. Jinsi ambavyo tumewaona, tumeona waziri wa afya, tumeona waziri wa ujenzi na uchukuzi, tumeona waziri wa mambo ya ndani ya nchi, tumeona waziri wa katiba na sheria. Wale ambao walau tumewaona wameanza kazi na wakaonekana kwenye kioo na vyombo vya habari vikaujulisha umma wa jinsi walivyoanza kazi. Kuna jambo mahususi ambalo pengine unaweza kama limekuwa kwamba kweli hili baraza sasa linaanza kazi.
Asante. Kwanza ni muhimu kujipa muda. Ni mapema sana kutafsiri matarajio yetu na kuyaweka kwa mawaziri kwa vile vikao ambavyo walifanya na watendaji wa wizara zao ndani ya siku moja. Kwa hiyo angalau tunachoweza kufanikiwa ni kupata angalau mwelekeo wa waziri husika naamini nini, kwa sababu katika kikao kile cha siku ya kwanza kinakupa aina ya uongozi wa waziri huyu utakuwa ni vipi. Kwa hiyo mimi naona ni mapema sana kwa upande wangu kuanza kupata mwelekeo kamili wa waziri husika. Isipokuwa yapo yanayofurahisha. Kwa mfano nimebahatika kutazama baadhi ya session na nilifurahishwa na waziri wa sasa wa afya Mama Dorothy Gwajima kwa sababu ya strictness. Nimeona ni mtu ambaye ni strict. Unajua hizi sekta zinazogusa maisha ya Watanzania moja kwa moja zinahitaji mtu ambaye atakuwa strict. Kwa hiyo mtu anayesimamia afya, mtu anayesimamia elimu, lazima watu wajue kuna waziri.
Yeah.
Na akija kukagua hospitali wajue huyu sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo toni yake, angalau namna anavyozungumza na anavyoagiza watendaji wa afya wajikite katika uweledi badala ya kuwa na wao watu wa gumzo, nadhani ni kitu ambacho kinaanza kutoa ishara mzuri huko tunakokwenda.
Umezungumza kuhusu nikikuuliza hapo hapo, imepita muda kidogo, Wizara ya Afya haijawa na waziri wa afya ambaye ni daktari kwa muda sasa.
Naam.
Kumbukumbu zangu zikiniambia vizuri, tangu alivyoondoka Waziri Hussein Mwinyi Kupelekwa Wizara ya Ulinzi.
Ulinzi.
Ilikuwa 2014 kama nitakumbuka vizuri. Tangu wakati ule imekuwa ni wizara ambayo inaongozwa na mawaziri lakini ambao sio madaktari, kwa maana sio wanataaluma ya afya ile ya moja kwa moja.
Wa sekta husika.
Sasa rais analibadilisha hili. Miaka 5 alikuwa na
Dr.
Ummy Mwalimu ambaye kitaaluma tunajua ni mwanasheria.
Ummy Mwalimu
Hili la kuleta mwanataaluma mwenyewe ambaye ametoka TAMISEMI akishughulikia afya, naweza ikawa anatupa picha nyingine ambayo pengine haijazungumzwa, maana yani picha tunasema ambayo iko ndani ya kurasa za vitabu sasa ambayo inakwenda kufanya kazi.
Asante. Kwanza kuna ubishani, jambo ambalo linabishaniwa miongoni mwa wanazuoni hasa wa masuala ya utawala kwamba ufanisi unapatikanaje katika baraza la mawaziri. Je, tujikite katika watu ambao wamesomea masuala husika, wenye taaluma hizo, ama hili ni jambo la wanasiasa?
wenye taaluma zao.
Tukubaliane kwamba katika wizara kunakuwa na mlolongo wa watu mbalimbali wanaohusika katika kuleta ufanisi katika wizara, na utaalamu ni suala la katibu mkuu. Kwa hiyo na uzoefu wa nyuma haujatuonyesha kwamba unapopata mtaalamu wa sekta husika ndio anaderiva zaidi, na hasa sekta hiyo yenyewe ya afya ile inakuwa ni nyongeza, lakini ukimpata waziri mfuatiliaji anayewasikiliza vizuri wataalamu wake, kwa sababu hilo la taaluma ni la wataalamu, lazima utaweza kuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo Mama Gwajima yeye anapata nyongeza tu, itakuwa vigumu kupigwa chenga kwa sababu ni mambo anayajua. Kwanza amefanya kazi katika sekta hiyo, lakini pili ni mtaaluma, itamsaidia. Lakini hiyo haimaanishi kwamba ndio uwe mwelekeo sasa wa kwamba mawaziri katika sekta. Ziko baadhi ya sekta na rais amesema, kwa mfano masuala ya ICT amesema imelazimika kupata nadhani naibu waziri ambaye ana background hiyo kutokea Wizara ya Mambo ya Ndani na aliwahi kuwepo, kwa sababu inakuchukua muda kuanza kuzoea mazingira ya kada husika na ukaanza kuelewa vizuri, na hasa upate wataalamu ambao unawaelewa na kushauri kwa dhati.
Naibu waziri na katibu mkuu nadhani.
Kwa ile ni nyongeza tu mimi nadhani.
Na niende kwa Mwandemani kwenye swali lile lile kwamba wakati hata kipindi ambacho mawaziri wamekuwa sio wataalamu hasa katika afya ambalo ni moja ya wizara unaweza kusema ni nyeti.
Ndio.
Wizara zote ni muhimu, unaweza kusema ni nyeti kidogo. Lakini kumekuwepo na mwendelezo wa kuwa na naibu mawaziri ambao ni wa kada hiyo.
Wa kada husika.
Nakumbuka hata Dr. Mwinyi alianza kama naibu waziri wakati ule, lakini hapa tumewaona manaibu waziri ambao ni wenyewe kwa maana ya madaktari.
Ndungulile.
Tumeona Kigwangalla, Hamis Kigwangalla, tumemwona Ndugulile, tumemwona Mollel, wamekuwepo hivyo. Na kumekuwepo pia na mijadala inayosema kwamba unapokuwa na mtaalamu akiwa naibu waziri, wakati mwingine si afya sana kwa waziri ambaye si mtaalamu. Kuna wakati Mwandemani uliwahi kuona kama kuna viashiria hivi katika wizara zetu
Sina hakika sana, labda niseme hivi kwamba ile aliyosema Ado nisisitize kwamba katika wizara zote kuna wataalamu wako kuanzia ngazi ya chini kabisa mpaka ngazi ya juu, akiwemo katibu mkuu au ni wataalamu, akiwemo mganga mkuu kwa mfano, kwa maana ya wizara
ya afya?
ya afya. Lakini pia huku ukienda kwenye madini kuna kamishna wa madini ambaye anashughulika na vitu vyote hivyo, na ukienda kwenye elimu kuna kamishna wa elimu ambaye anashughulika na masuala ya elimu. Kwa hiyo mimi ambacho naweza nikasema ambacho kinapaswa kufanyika, na pengine mawaziri badala ya kusimamia kwenye fani zao wanapaswa kukipa nafasi zaidi ili kupata matokeo chanya, ni kuwapa nafasi wataalamu katika wizara husika watende majukumu yao. Mfano unaotoka wa Dr. Gwajima ni kwamba pengine kwa nini amekwenda kuwa waziri na kwa sababu alikuwa TAMISEMI, unaweza kuona advantage yake ni kwamba TAMISEMI ndio yenye hospitali na zahanati zilizojengwa kuelezwa kwamba zimejengwa nchi nzima. Kwa hiyo usimamizi ulikuwa chini yake. Kwa hiyo ukienda kugusa huduma za msingi za jamii utakuta Dr. Dorothy Gwajima atakuwa na weledi wa namna ambavyo unaweza kusogeza hizi huduma kwa wananchi kwa kasi zaidi kuliko mtu mwingine. Lakini hiyo haitoi garanti vile vile Kwa sababu naye pia huko alikuwa na wataalamu, alikuwa ni mtaalamu katika ngazi ya wizara. Kwa hiyo ni jambo la msingi. Hata ukienda kwenye ujenzi, waziri wa ujenzi nadhani na uchukuzi, mawasiliano, ujenzi na uchukuzi, naye ametoka kuwa katibu mkuu ambaye alikuwa anashughulikia ujenzi.
Ujenzi na uchukuzi sasa hivi wameondoa mawasiliano,
Kwa hiyo amekuja kukaa katika fani ambayo pengine anaijua vizuri.
barabara.
Kwa hiyo hatutegemei makosa yasiyo, ni mhandisi mjenzi.
Tunaambiwa ni mhandisi mjenzi, zamani akifundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam,
Lakini ukumbuke hata waziri aliyetoka aliacha nafasi hiyo, Injinia Kamwere, alikuwa ni mhandisi na alikuwa ndani ya wizara hiyo hiyo kwa muda mrefu akifanya kazi hapo kabla hajawa waziri. Kwa hiyo
lakini akafika mahala mpaka akapewa onyo la mwisho.
akapewa onyo la mwisho. Kwa hiyo unaweza kuona mchanganyiko huo kwamba kuwa waziri wa fani husika hakutoshi peke yake. Tutoe nafasi kwa wataalamu katika wizara zetu, watoe ushauri, wafanye kazi zao kwa uhuru, ili matokeo yanapokuwa yanatoka tusianze kunyosheana vidole, kwa sababu wataalamu wamefanya kazi zao na tutajua nani wa kumwajibisha. Waziri ana
Si ndo hapo anasema, lakini akiwa anaelewa ambao umechukua Kaijage, yeye amesomea uandishi wa habari, ukampeleka kwenye ujenzi, wakati mwingine unaweza ukampiga famba, yani vijana kule lugha isiyokuwa rasmi wanasema yani kudanganya, tuseme hivyo.
ndio huo ni unaweza kusema ni kweli hiyo inaweza kutokea, lakini na ndio ambacho utaona rais alikuwa anahangaika juzi kueleza namna ambavyo vyombo vyake vimemsaidia kuchanganua na kutambua weledi wa kila aliyemteua katika nafasi yake. Hili ni jambo la msingi, si tu kwamba weledi wa fani husika, lakini kujua huyu mtu ambaye anateuliwa anaweza kukaa katika nafasi yake akatekeleza majukumu yake kwa kiasi gani. Rais ameeleza kwa mtu mmoja baada ya mwingine, na amesema, nasema haya na wake zenu wako hapa, ili wake na waume zenu wakawe sehemu ya kuwakumbusha, kwa sababu kinachotarajiwa ni kwamba ameteua watu wenye weledi. Sasa weledi unaweza usijue details zile za kitaalamu, utaita mtaalamu husika aje kueleza na kufafanua, lakini wewe kama waziri uwe na weledi wa msingi wa masuala ambayo yanatarajiwa kufanywa na wizara yako. Angela Merkel wakati fulani alikumbwa na kashfa ya kuteua waziri ambaye ana PhD ambayo inasemekana ni ya kufoji. Sasa ukawa ni mgogoro mkubwa sana katika Ujerumani, siasa za Ujerumani. Yeye alipokuwa anajibu wapinzani wake aliwaambia, by the way, sikuteua mwanataaluma, nilikuwa nateua waziri wa kunisaidia kazi katika serikali yangu. Kwa hiyo nalinganisha na hili kwa kusema kwamba tunatarajia zaidi mawaziri hawa wakawe wasimamizi wa mambo ya kisera katika wizara zao na kuacha wataalamu wafanye kazi zao kwa ufanisi, ili sasa yale ambayo tunatarajia kwamba yatakuwa ni matokeo chanya yakatokee kwa urahisi zaidi.
Kuna jambo moja ambalo limejitokeza na baadaye likaleta mjadala katika mitandao ya kijamii kwamba katika mchakato wa kutafuta watu wa kukaa katika nafasi zao za waziri, moja ya mambo yaliangaliwa ni tabia na mienendo ya watu au ambao walikuwa ni mawaziri. Imekuwa ni kigezo muhimu. Alizungumza makamu wa rais na likaja kuzungumza baadaye, watu wakaanza kuchukua mifano miwili mitatu watu na kadhalika. Hili halikuwahi kufikiriwa sana kwamba kwa sababu ni waziri unachapa kazi yako vizuri, kumbe mambo pia unavyoishi na jamii inaweza ikakufanya kwamba ukapoteza nafasi ya uteuzi.
Waziri ni kioo cha jamii, ni kiongozi. Kwa hiyo anatakiwa kuwa ni mtu ambaye hana mashaka ya aina yote, ni mtu ambaye anatangulia mbele yetu, ni kama mtu aliyevaa kanzu jeupe, doa lolote litakayokuwa juu yake litakuwa ni doa ambalo litaonekana kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo waziri tunatarajia kama ambavyo viongozi wengine wote tulionao huko chini tunavyowatarajia, atakuwa ni mtu ambaye ana tabia zisizokuwa na mashaka mashaka.
Unalionaje? Inaweza kana tukumbusha ile hotuba ya Mwalimu Nyerere ile aliyozungumza habari ya waziri mmoja Uingereza, anasema alipigwa picha akiwa na mwanamke wa barabarani, waziri mkuu akamfuta kazi na kabla hata hajajibu aliandika barua ya kujiuzuru, hakumjibu,
Hasa ndicho nilichotaka kusema.
Hakumjibu, akateua mwingine.
akateua tu mwingine.
Ni kweli, na nilichotaka nisisitize ni kwamba huko nyuma, moja ya urithi ambao tumeachiwa na Baba wa Taifa ni kwamba suala la uongozi linapaswa kuwa na miiko yake, linapaswa kuwa na maadili yake. Hivi karibuni na nadhani ndio maana makamu wa rais amelisema na rais, Imeanza kutengenezwa hisia kwamba yeyote yule anaweza kuwa kiongozi na kiongozi anaweza kufanya chochote kile. Kwa hiyo msisitizo huu utupe picha kwamba uongozi una maadili yake, na ni muhimu kufahamu waziri ni kitu kikubwa sana katika nchi. Kwa hiyo ni lazima awe na miiko, ni lazima awe na taratibu fulani za kiuongozi ambazo anazifuata, na ni lazima ajiweke kando katika mambo fulani fulani ambayo yanabeba taswira ya kudhalilisha nafasi yake.
Kwa maana watu wajichunge.
Wajichunge.
Muhimu sana, wanamulikwa.
Nyendo zako ujichunge vizuri usije ukaingia kwenye mtego.
Naam, naam.
Nadhani ndio kitu wanaita vetting.
Ndio.
Ili uweze kuteua mtu katika nafasi fulani, lazima umjue kuanzia anakozaliwa. Alikuwa na historia gani nyuma yake. Huwezi kuteua waziri wa sheria na katiba ambaye pengine huko nyuma ana historia ya kubaka mtu. Pengine huko nyuma ana historia ya kukanyaga haki za watu kwa kunyang'anya, kwa kupora, afu ndio anakuwa waziri wa katiba na sheria.
Inaweza kuwa maneno tu, pengine labda imethibitishwa mahakamani, au
Mahakama ni jambo lingine, kwa sababu mahakama inathibitisha kutokana na ushahidi, lakini yako matendo ya tabia za mtu ambazo unaweza kuwa mwizi sana lakini usifikishwe mahakamani hata siku moja kwa sababu ya ujanja ujanja ambao unaweza kuufanya, lakini kwa sababu ya aina ya utetezi unaofikisha mahakamani.
sasa kutakuwa hakuna ushahidi, utakuwa tunampiga majungu huyu mtu.
Kuna
Ushahidi ni jambo moja, tabia ya mtu ni jambo jingine. Kwa hiyo kinachokatazwa hapa ni watu kuwa na tabia zisizoeleweka. Na rais tuna ushahidi kwamba amekwenda Kisarawe hapa, amemuondoa Das kwa makosa ambayo unaweza kusema ni yanatia mashaka katika nafasi ya kiongozi ambaye anatarajiwa au anatatua kero za wananchi wa kawaida. Sasa yeye anaonekana sasa naye anakimbizana na wananchi wa kawaida huko mitaani, ama kunyang'anyana mabibi, kunyang'anya mali za watu wengine. Kwa hiyo hatusemi kwamba ilikuwa ni kweli lile, lakini ni jambo ambalo alikuwa anakumbusha viongozi wenye nafasi zao kwamba unapokuwa kwenye nafasi ya uongozi lazima kwanza, jambo la kwanza ujiheshimu, ili sasa na wananchi wapate kukuamini. Lakini la pili, ukishajiheshimu jua dhamana unaopewa.
Na alivyohamishwa huko alikopelekwa anafuatiliwa hizo tabia zisiendelee,
Mimi nitoe mfano mdogo
Ndio
zisije zikaishia tu kwamba Kisarawe na huko akaziendelee.
ameelezwa tena, maagizo alitoka kwamba huko anakopelekwa atakuwa monitored kila siku.
Ndugu Kaijage, nilikuwa nataka kutoa mfano mdogo tu. Hatuwezi kutegemea mahakama. Mahakama ni jambo la mwisho sana. Rais ana vyombo vya kuchunguza. Pengine kuna jambo watu hawajafuatilia. Rais anasema huwa nami nakuwa huko kwenye magrupu ya WhatsApp. Naona sasa unaweza kujikuta una chat na rais bila kujua. Wana namna nyingi sana za kuweza kujua background.
Umejiachia tu. Kumbe unamwaga mchele mbele ya kuku wengi na unaliwa kweli kweli.
Yeah. Nadhani rais kama tunavyosema anatuletea utamaduni mpya, anatufundisha kwamba haya maisha mapya tunaoishi sasa ya mitandao na vitu vingine kama hivyo, yatufunze kwamba mambo yetu si tena siri, yanaweza akasambaa kwa haraka sana na akachafua kiongozi, na akichafuka kiongozi inachafuka taswira ya serikali, ambayo utakumbuka miaka kadhaa nyuma rais amelazimika kumuondoa waziri rafiki yake wa karibu Kitwanga, na kwa tatizo tu kwamba wanasema aliingia bungeni akiwa amelewa, na rais alieleza kwamba aliingia bungeni amelewa. Kwa hizi vitu rais kuja kila siku huko ameenda kuchatua kesi ya Dasi, alikuwa anashuka shuka ugoni, huku waziri alikuwa na mlevi, nadhani vimemchosha.
Naam. Tabia ya mtu inajenga, ni sehemu ya sifa za uongozi.
Ndio.
Hii ni Mizani ya Wiki. Tutarejea. Tumerejea tena, kipindi ni Mizani ya Wiki. Tunaangazia maelekezo ya Rais Magufuli aliyotoa tarehe 9 Disemba, siku ambayo alikuwa akiwaapisha mawaziri wa teule na tayari wameanza kazi, na akitoa mengine tarehe 11 ya Disemba alipokuwa akimwapisha naibu waziri wa madini Profesa Shukrani Manya pale Dodoma. Na hapa tunaendelea na mjadala huu. Tunaye Ado Shaibu, yeye ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Kadhalika tunaye Edgar Mwandemani ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Moja ya mambo ambayo huwa hayazungumzwi sana katika uteuzi wa mawaziri ni suala la uwakilishi wa mikoa. Ili jambo lakini ambalo Rais Magufuli amelizungumza kabla ya kuteua mawaziri alizungumza, na siku ambayo anawapisha akalizungumza pia. Sijui kama wewe uliwahi kulifahamu au kulisikia pengine kwa taarifa ambazo si rasmi sana, lakini sasa Rais Magufuli ametuambia kwamba baraza la mawaziri unavyoliona, mawaziri na naibu mawaziri, manake inazingatiwa uwakilishi wa mikoa, kusibaki mkoa ambao manake hauna waziri au naibu waziri. Hili jambo nalizungumziaje? Nianze na wewe Ado Shaibu.
Asante sana. Vyombo hivi vya kiutendaji na kiuwakilishi vina majukumu yenye mikondo miwili. La kwanza ni mkondo wa ufanisi, kwamba tunawaleta watu katika baraza la mawaziri, tunataka matokeo. Mkondo huu ukibaki peke yake, maana yake hata kama watu wote watatoka mkoa mmoja, hata kama watu wote watatoka kanda moja, haina shida. Lakini la pili ambalo ndio hili rais anaanza kulizungumza ni suala la taswira ya chombo. Kwa hiyo taswira ni kwamba je, chombo hiki ni cha kitaifa na kinawakilisha taswira ya kitaifa? Na mijadala hii tuseme kwamba kwa Watanzania hili ni jambo muhimu sana na ni moja ya misingi ambayo ametuachia baba wa taifa, kwamba lazima vyombo hivi visijali umoja tu, visijali ufanisi tu, viangalie pia namna gani vinaweza kuimarisha umoja wa kitaifa.
Baba wa Taifa, umoja wa kitaifa,
Jambo gumu mara nyingi kwa wateuzi ni namna gani unaweza kuweka uwiano baina ya taswira ya umoja wa kitaifa upande mmoja na ufanisi upande mwingine.
ufanisi
Ukiegemea tu kwamba unataka kubalance, unaweza kujikuta una balance sana, kila mkoa, kila kanda inapata, lakini hakuna ufanisi. Lakini pia ukijali sana ufanisi, unaweza kujikuta una baraza ambalo lina upande mmoja tu. Nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais kwa hilo la uwiano wa kimikoa amelizungumza mwenyewe, na mimi nikitazama kwa picha ya jumla naona kwamba angalau kikanda, mkoa haiwezekani kwa sababu mikoa ni mingi, kwamba kila mkoa tupate, itakuwa kama keki sasa, kwamba sasa zamu yetu sisi watu wa Ruvuma.
mingi,
Lakini nadhani ni muhimu angalau kwa kanda kwamba ukienda kusini basi unakuta waziri mkuu anatoka kusini, unakuta Mkuchika anatoka kusini.
kusini,
Ukienda kanda ya ziwa unakuta Kalemani anatoka kanda ya ziwa, na wengine wanatoka huko nyanda za juu kusini, akina Silinde na wenzao wanatoka nyanda za juu kusini. Ukienda vivyo hivyo unakuta hivyo. Isipokuwa jambo muhimu ni la kufanyia maboresho kidogo huko mbele kidogo tu ni kwamba ufanisi umemkuta Mheshimiwa Rais ni changamoto, na anapokea kwamba katika full ministers hakuna mtu kutoka Zanzibar. Hilo na nadhani anasikia ni moja ya changamoto, anaweza kujitetea kwamba alikuwa anaangalia ufanisi, na tuna deputies, tuna manaibu ambao wanatoka Zanzibar, lakini this is the first time kwa rekodi za hivi karibuni kukuta full ministers hakuna kutoka Zanzibar.
Zanzibar, Zanzibar,
Lakini yeye mwenyewe amelitaja la uwiano, na kwa sababu amelitaja mwenyewe ataangalia hivyo. Jinsia, pengine wanaharakati wa kijinsia wangetamani wajae wengi, lakini yeye atajitetea Mheshimiwa Rais, wapo full ministers wanne nadhani
nao watakuwa na yao. Yes, yeah.
Naam.
wanawake, lakini hatuangalii for the sake of it, tunaangalia pia ufanisi.
Ufanisi.
Kwa hiyo kwa wateuzi daima changamoto kubwa inakuwa ni namna gani unaweka uwiano baina ya uwakilishi, taswira ya umoja wa kitaifa na ufanisi wa wizara, na sio jukumu dogo.
Kwa watu ambao wanafuatilia jinsi ambavyo serikali inafanya kazi na kuangalia ile mienendo ya uteuzi, hilo watu huwa wanaliona, kwa sababu mambo yanayojadiliwa wakati baraza linateuliwa huwezi kuyajua kwa undani, lakini unaweza ukaona kwa sura ya nje kwamba ameteuliwa huyu, huyu katenguliwa kwa sababu ya kosa fulani, au pengine kwa isivyo bahati kafariki, anayeteuliwa katoka pengine huko huko, katika kuleta hiyo manake kama uwiano hivi.
Ndio.
Kama jambo hili ni muhimu hivyo kama ambavyo amelizungumza Rais Magufuli, kwa nini jambo hili lisifike mahala likawa jambo ambalo ni la kikatiba zaidi, ili kesho Edgar Mwandemani akapata nafasi ya kufika hatua hiyo, asifikirie sana, aongozwe na katiba? Unaona umuhimu huo?
Nadhani hili jambo linapaswa kuongozwa na utamaduni zaidi kuliko maandishi.
Kwa nini unaamini hivyo?
Ninaamini hivyo kwa sababu tukijenga utamaduni wa kujenga taifa moja, tukijenga utamaduni wa kujenga umoja wa kitaifa, itakuwa ni jambo la heri zaidi kuliko kuamini kwenye maandishi. Na kama ambavyo ametoka kueleza Ado, ni kwamba si lazima kwamba kila mkoa utoe waziri, si lazima kwamba kila mkoa utoe katibu mkuu au kila kanda itoe katibu mkuu. Tunaanza kwanza na ufanisi wa ile kazi ambayo tunataka huyu mtu akaifanye. Swala la uwiano sasa anatokea wapi, hiyo inakuwa ni jambo linalofuatia. Kwa mfano hata sasa hivi si kweli kwamba mawaziri walioteuliwa wamepatikana katika kila sehemu ya nchi hii, si kweli, wala manaibu mawaziri, si kweli.
Lakini walau hakuna mkoa ambao mimi nimejaribu kufuatilia, hakuna mkoa ambao hauna walau naibu waziri. Nimejaribu kufuatilia,
Unaweza ukasema hivyo, lakini sidhani kama hii inaweza kuwa ni sababu ya msingi ya kudhani sasa kwamba huo unaweza kuwa ni utaratibu wa kikatiba. Maoni yangu ni kwamba tujenge zaidi utamaduni wa kukubali kwamba tunajenga taifa moja. Tukishakubali utamaduni wa namna hiyo, kwa hiyo hata unapofanya uteuzi utaongozwa na utaifa zaidi kuliko maeneo ya watu wanaotokea, kuliko na vitu vingine kama hivyo. Tuangalie uwezo. Mwalimu Nyerere wakati anazungumzia dhana ya kuwa na makamu wa rais na rais kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alifika mahali alipata mtanziko wa namna hiyo kwamba kwa kuwa wakati fulani rais alikuwa anatoka bara, basi ajaye lazima atoke Zanzibar. Yeye akasema hatuwezi kuchukua mtu kutoka Zanzibar kwa sababu tu tunataka awe Zanzibar. Tunataka mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo tukijenga sana hii dhana ikawa kama ni sehemu ambayo iko kichwani kwamba lazima atoke sehemu fulani, tutafika mahali tutakwama kama taifa.
sio mambo ya zamu kupokezana.
Sio zamu, maana tutaleta zamu sasa kwamba akitoka wa Morogoro tunataka wa Iringa aingie, tutaweka zamu. Kwa hiyo ndio maana nasema tukijenga utamaduni itatusaidia. Moja, lengo letu ni ufanisi, lakini pili tupate watu kutoka katika maeneo, lakini sio mtu tu, mtu mwenye uwezo wa kufanya hiyo kazi, mtu mwenye weledi wa kufanya hiyo kazi. Unaweza kuona hata sasa hivi bahati nzuri sehemu kubwa ya walioteuliwa unaweza kusema ni vijana, ukitumia neno ujana. Kwa hiyo hawa wana nafasi kubwa kuonyesha ile imani kwamba ile imani haikuwa bure, haikuwa ni kwa sababu tu anatoka eneo fulani, ilikuwa ni kwa sababu tunadhani ana uwezo wa kulisukuma gurudumu la taifa na kupata maendeleo ambayo tunatarajia. Miaka 5 si mingi. Sasa hivi mwaka wa kwanza unaanza kukatika. Kwa hiyo huyu anayepewa madaraka yake asije akadhani yuko pale kwa sababu ya mkoa anaotokea, asije akadhani yuko pale kwa sababu ya wilaya anaotokea au kwa sababu ya kabila anaotokea. Yuko pale kuhakikisha matarajio ya Watanzania yametimia katika eneo husika.
Naam. Moja ya mambo ambayo pia yamejitokeza katika maelekezo na katika hotuba ya rais ni kuambia mawaziri kwamba wasije wakafikiri kwamba wale walioteuliwa kwamba ni wazuri sana kwamba kuna kasoro za hapa na pale, na ndio akaanza kuchambua wizara moja moja.
Yes. Yeah.
Huu ni ujumbe wa namna gani katika misingi ya kiuongozi, Ado Shaibu?
Hili kama tulivyotangulia kulisema mwanzo ni ule ule mtindo wa Rais Magufuli wa kutaka watu wafahamu kwamba wana mazuri yao na rais anayasema hadharani, maanake hasemi mabovu tu, hata mazuri ambayo watu wameyafanya anayazungumza, na mabaya pia yanazungumzwa hadharani, yanamsaidia mtu kujua kwamba kuna maeneo ya kufanyia marekebisho. Kwa hiyo mimi nadhani ni kwamba ni mfumo mzuri. Mwenyewe aliwekea kwa utani kwamba anayasema hadharani mbele ya hata wake zao ili waweze kuwakumbusha, lakini ukweli ni kwamba anataka mtu ajue yupo katika jicho la umma na kwamba huu ni udhaifu ambao anapaswa kufanyiwa maboresho kwa ajili ya kuweza kuleta matokeo chanya katika eneo lake.
Moja ya wizara ambazo ziliguswa katika hayo ya kuambiwa kwamba si wazuri sana, maana kwa lugha nyingine maana sio mkamilifu, maana ni wizara ya ardhi, ambako mimi binafsi hupenda kumuita Gwiji wa siasa za Tanzania na mambo ya uteuzi. Mimi binafsi napenda kumuita hivyo William Lukuvi
Ni kweli, ni
Mkongwe.
ambaye kwanza ni mbunge mzoefu, amekuwa mbunge tangu mwaka 95.
kweli. Akosi.
Miaka 35 sasa anasema mwenyewe.
Vipindi sita. Hiki anakuwa na kipindi cha sita cha saba?
Cha sita.
Cha sita. Mimi napenda kumuita gwiji. Lakini akaambiwa kuna maeneo fulani fulani, kwa mfano kuna masuala ya ardhi, kuna mambo ambayo hayajakaa sawa. Kwa hiyo manake ni wakati mwingine inaweza ikawa kwamba sio kafikiri kwamba manake umejenga barabara ya lami, manake hata barabara ya lami yenyewe inahitaji kuangaliwa vile vile.
Hajakaa sawa. Yes, ndio.
Kwa hiyo mtu kama Lukuvi anapoambiwa hivyo inakuwa inakupa picha gani, Edgar?
Inaturudisha pale pale kwamba rais anatamani mambo yatokee. Amewaamini watu, lakini watu wana tabia zao, wana hulka zao. Kwa hiyo anapokutana, sisi tushukuru Rais Magufuli kwa hulka yake hii kwamba amekuwa muwazi, yani hazunguki nayo tu uko chini ikawa ni majungu, anasema hadharani ili mwenye kujirekebisha ajirekebishe. Lakini kubwa zaidi ni kwamba anataka ufanisi zaidi kutoka pale ambapo tunamuona Waziri Lukuvi, tunamuona kama ana ufanisi katika kazi zake, anataka afanye zaidi ya pale, anataka ajitahidi zaidi ili Watanzania, migogoro ya ardhi bado ni mingi katika nchi hii, dhuluma ya ardhi bado ni nyingi katika nchi hii, watu wanaohozi ardhi bado ni wengi katika nchi hii, na ardhi Ado atanisaidia, ni kati ya eneo ambalo ukikaa nalo vizuri mapato ya au pato la taifa inaweza kuongezeka kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo lazima waziri anayeshikilia sekta hii kwanza inajileta yenyewe, yani mapato yake yanajileta yenyewe, lakini lazima kuwe na usimamizi thabiti. Kwa hiyo anamkumbusha waziri kwamba pamoja na mazuri uliyofanya, tunataka ufanye zaidi, kwa sababu katika kufanya zaidi itatuhakikishia pato la taifa. Ikituhakikishia pato la taifa, tutaweza kutoa huduma za kijamii kwa uzuri zaidi.
Naam, vizuri. Tumeambiwa pia kwamba kuna wachezaji, kama ingekuwa ni kwenye michezo, wako wachezaji wa akiba wengi kweli kweli.
Ndio
Mawaziri wameambiwa inawafanya waamke pengine kama walikuwa na fikra nyingine yoyote, ina athari yoyote iwe chanya au hasi, ile la kuambiwa kwamba ulikokaa hapo, lakini ujue kwamba huko kuna mwingine wa kiwango chako au pengine kuzidi.
Rais,
Ado.
nadhani ni zaidi kwa sababu rais ametuambia yeye hii ni kama mtu aliyekwenda hotelini, unapewa menu, unaamua ule nini.
Yes.
Sasa kwa sasa ameamua ale hiki kichoko. Hii haimzuii kwamba itakapokuja safari nyingine asichague katika menu ile ambayo alionayo. Lakini la pili ambalo pengine anajivunia sasa ni kwamba bunge alilonalo lina majority ya chama chake. Kwa hiyo ana wigo mpana zaidi wa kuteua watu katika bunge lake. Lakini ametuonyesha tena pia vile vile pamoja na kuwa na wigo mpana zaidi kutokea katika bunge, ameteua watu kutoka nje ya bunge.
Tayari 50% ya nafasi zake 10 tayari kashazitumia.
Ndio 10 ameshazitumia. Lakini hiyo inatupa ujumbe pia kwamba musizani kuwa, maana kuna watu waligombea ubunge ikiwa ni tiketi ya kwamba naweza kuwa waziri.
Kuna watu wana fikra za namna hiyo.
Ndio, wako wengi walizani ni nafasi muhimu, ili kwa sababu inasemwa kikatiba ili uwe waziri lazima uwe mbunge. Sawa. Sasa rais anaturudisha, anasema naweza nikateua waziri kutoka hata kwa watendaji. Mama Gwajima amekuwa katibu mkuu, Injinia Chamlilo alikuwa katibu mkuu, kateua kawaleta huku. Sawa.
Na kwa wanaofikiria kuteuliwa, nafasi za wanaume zimebaki 2 na 3 za wanawake. Sababu zile 10 zinagawanywa katikati.
Ndio. Kwa hiyo mimi ambacho ni kubwa ambacho rais pia anatufundisha siku kwa siku ni kwamba nafasi za uteuzi si za kudumu. Kitakacho kufanya ukadumu ni ufanisi wako katika kazi. Kwa hiyo wale wote ambao wamepewa dhamana, wamepewa madaraka waliopewa sasa, wajue kwamba wanakwenda kufanya kazi. Wasipofanya kazi, rais ana discretion ya kuondoa wakati wowote, na yeye anasema tumbua tumbua itaendelea kama ambavyo alikuwa huko nyuma. Na pengine sasa hivi itakuwa kali zaidi kwa sababu matarajio ni kwamba rais anataka kumaliza kipindi chake cha pili na anataka kuachieve vitu vingi zaidi pengine kuliko wakati mwingine wote. Kwa hiyo hatokubali kucheleweshwa. Atatumbua, atabadili, ataweka, yani hivyo itakuwa ndio utaratibu ambao ameshaanza kutuzoesha. Unajua siku hizi mtu kutumbuliwa, kubadilishwa, tumeanza kuwa ni tukio la kawaida. Tunatamani, yani imefika mahali wananchi wanamhamasisha kila mahali, Jamani, nitumbue huyu anasema.
Ule msisitizo huo wa wachezaji wa akiba ndo pengine ule ambao tukiwa wadogo tulikuwa tunasikia kule Kenya wakati wa mzee Daniel Arap Moi saa 7 mchana lazima, yani watu wote lazima wasikilize taarifa ya habari saa 7 mchana.
Arap Moi. Ndio. Ndio.
Mtukufu Daniel Arap Moi amefanya uteuzi
Uteuzi.
kwamba kila mtu lazima ukae umechangamka wakati wote, inaweza ikatokea. Ado, unalionaje hili linaleta, inaweza kuleta ufanisi wa namna gani wa watu kufanya kazi wakijua kwamba hii nafasi nimepewa ni dhamana na naweza katoka wakati wote?
Mimi nadhani ni jambo sahihi kutoa tahadhari hiyo, kwa sababu kama alivyosema ndugu Edgar ni kwamba huko nyuma rais aliweza kujikuta ana aina fulani ya watu anaowatarajia kuwa katika wizara, lakini akitazama aina ya wabunge alionao na uwakilishi wa wapinzani ulikuwa umeshaanza kukua ndani ya bunge, lakini ukitazama sasa wabunge wa upinzani wa kuchaguliwa pale wako 8, na ukijumlisha na vile viti 19 viti maalum kutoka Chadema, unapata hiyo ndio idadi ya wapinzani.
Ndio.
Wabunge wote wanaobaki ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi.
Ni wa CCM.
Kwa hiyo hii inampa uwanja mpana wa kujidai, na ndio Mheshimiwa Rais alisema ndio maana hata uteuzi wenyewe umemgharimu muda mrefu kuweza kupitia sifa za kila mmoja. Zamani bunge lilisema kwamba halina idadi ya kutosha ya wasomi wanazuoni, lakini ukitazama sasa wasomi ni wengi na taaluma mbalimbali pia ambazo zimekusanyika bungeni ni nyingi. Kwa hiyo hii inampa uwanja, kwa lugha ya mtaani, uwanja wa kujidai, uwanja wa kusema hapa naweza kuweka huyu 1 2 3 namchagua nani katika hawa. Ana uwanja mpana
Katika mwendelezo huo huo tumeshuhudia watu ambao wakati mwingine mtu akiteuliwa alafu akatoka, inaonekana kana kwamba kama nyakati zake zimekwisha, lakini tuliwaona watu walitoka wengine wakarejea.
Umerudi.
Mifano miwili mizuri ni George Simbachawene
Mwigulu.
Chawene na Mwigulu Nchemba.
ambaye sasa ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Mambo ya ndani.
Kabla hapa alikuwa wakati anaondolewa 2017 kama nitakumbuka vizuri, akiwa waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Ya Rais TAMISEMI ya.
Alivyorudi akaenda makamu wa rais muungano na mazingira, afu baadaye akahamishiwa mambo ya ndani ya nchi.
Mazingira. Mambo ya ndani ndio.
Lakini mwingine ni wa katiba na sheria sasa hivi Mwigulu Nchemba, ambaye wakati ule alikuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Mwigulu Nchemba.
Hii kutoka na ukarejea inakupa sura gani kwa wale ambao wanarudi, lakini pengine kwa watu wengine ambao wanaweza kuwa sasa hivi wametoka na wako nje?
Kwanza kuna sura mbili. Moja ni ya kisiasa. Naweza kutolea mfano Mwigulu, licha ya mapungufu ambayo Mheshimiwa Rais aliyasema, lakini Mwigulu alionyesha kuwa bado ni kada mtiifu kwa chama chake na serikali yake, kwa sababu mafanikio ambayo serikali inayapata yanahitaji kuwa propagated na yanahitaji kulindwa. Kwa hiyo Mwigulu tangu ametumbuliwa alijionyesha kuwa ni mtu ambaye bado yuko vocal, anazungumza, anatetea.
Anatetea.
Kwa hiyo hilo linamkumbusha rais kwamba huyu bado ni askari mtiifu, licha ya mabaya yake anayo pia mazuri. Kwa hiyo inampa nafasi nyingine. Na wakati mwingine watu huwa wanatumbuliwa licha ya mafanikio makubwa walioyapata kwa sababu ya matukio mahususi, kwamba kunakuwa na changamoto kubwa imetokea katika wizara, unaondoshwa, lakini yale mazuri yako unapokuja wakati wa uteuzi yanamkumbusha Mheshimiwa Rais.
Naam, najua kuna watu ambao waliondoka kwa sababu mambo yamekuwa magumu kama ya korosho, mambo mazito kabisa.
Na ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikabidi hapa atafute mtu mwingine aje.
Naam, naam.
Yeah, na wakati mwingine unakuta kama kwa mfano hiyo ya matukio kwamba pengine mtu alitakiwa kuchukua hatua kwa haraka, hakuchukua hatua kwa haraka.
Ndio, ndio.
Lakini hiyo haimaanishi kwamba ni mtu ambaye hafai tena kwenye waziri. Lakini pia hili ambalo ni kubwa zaidi ni kwamba nafasi za uteuzi wa kisiasa zinategemea zaidi wakati mwingine ni nani mwenye mamlaka ya mwisho ya uteuzi. Lakini pia kwa mfano hii ya kina Mwigulu, tukumbuke kwamba hawa walikuwa ni watendaji muhimu kabla ya hapo kwenye chama. Kwa hiyo waliendelea, wanajua siasa za vyama zinavyopaswa kuendeshwa.
Kwa hiyo zaidi alipotoka akamaliza nafasi yake akaendelea kusaidia chama chake. Kwa hiyo ikawa ni nafasi muhimu ya kuendelea kujijenga.
Pia msomi mwelewa, masuala ya uchumi.
Msomi mwelewa masuala ya uchumi, lakini anajua propaganda za kisiasa. Yaani huo mchezo anaweza kuucheza vizuri. Kwa hiyo na rais hafanyi uteuzi tu kwa sababu anadhani ni mtu ana ufanisi wa kazi tu. Anataka pia mtu ambaye atamsaidia kusemea mafanikio yake. Mtu ambaye anaweza kusimama popote na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani serikali inatekeleza majukumu yake. Anataka mtu wa namna hiyo pia. Kwa hiyo akipata watu wawili watatu katika serikali yake, anadhani anaweza kuwa salama zaidi. Haitomlazimu kila wakati kueleza jambo. Wako watu wana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo kina Mwigulu tunaona wanaweza wakafanya hivyo. Simbachawene unaona wanaweza wakafanya hivyo. Lakini pia katika mchanganyiko wa rika unaona kwamba ni watu ambao wana mvuto bado kwenye rika ambalo lina wapiga kura wengi. Unasema ni vijana na vitu vingine. Yaani kuna rika ambalo anataka kuendelea kuwa nalo kwa sababu rais anafanya utendaji lakini pia anafanya siasa. Hafanyi tu kwa sababu tu anatekeleza majukumu yake.
Naam. Wakati tunaelekea mwisho mwisho, kuna jambo limetokea katika siku ya kiapo ambalo limekuwa gumzo likafunika hata wakati mwingine masuala mengine ambayo yalikuwa yamezungumzwa pale muhimu, la mtu ambaye alishindwa kula kiapo.
Kwa
Yamezungumzwa mengi na Francis Kumba Ndulane ambaye alikuwa ameteuliwa kuwa naibu waziri wa madini na baadaye nafasi yake kuja kujazwa na Profesa Shukrani Manya. Ili jambo unaweza kulizungumziaje? Kwa sababu mengi yamezungumzwa, lakini sasa hapa tuzungumze binafsi jinsi ambavyo meangalia hili jambo.
Naam. Nianze mimi kama mwanasiasa na ni jambo la kusikitisha kwamba mkondo ambao umechukuliwa sana ni ule wa ushirikina, na kwamba pengine ndugu Ndulane alipigwa juju na kwa hiyo hakuona maandishi, na
Kwa nini imeelekea huko? Kwa nini?
kwa bahati mbaya hata spika alisema kwa matani, lakini na mimi mheshimiwa spika alisema kwa matani kwa sababu yeye ni mwanasiasa, anaishi na jamii.
yeah.
Hayo ndio yanayosemwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo yeye akalibeba kama utani kutokana na kwamba yeye ni sehemu ya jamii. Yeye alisema kwamba baada ya Profesa Manya kumthibitishia kwamba yeye hatoki Lindi, basi ikamhakikishia kwamba leo kiapo kitakwenda vizuri. Na huko utani unaendelea mtandaoni kwamba watu wa Lindi si mchezo, kuna jambo litakuwa limefanyika.
Kwani wewe unatoka Lindi? Mbona mnasisitiza sana hilo? Kwani wewe unatoka Lindi?
Hapana, lakini nataka kusema kwa sababu uchambuzi wetu hauwezi kujitenga na jamii. Ni jambo la kusikitisha kwamba baadhi ya watu kwenye jamii wanaweza kuamini kwamba Bwana Ndulane yalimfika yale kwa sababu za kishirikina. Mimi nadhani ni changamoto za kisaikolojia tu, kwamba kiapo sio jambo dogo, na si Tanzania tu, hata maeneo mbalimbali ya
Ndio. Yeah.
Kama ambavyo waziri mkuu alikuja kulizungumza siku ya Ijumaa kwamba pale hata yeye mwenyewe pale unabidi utembee uongeze nguvu kidogo unapotembea kwenda kwenye kuapa.
dunia. Naam, nakubaliana naye. Kwa hiyo sio jambo la kawaida katika maisha ya mtu kukutana katika umbali mdogo sana na Mheshimiwa Rais, na pia lazima kujiuliza rais gani?
Yeah.
Rais ambaye moja ya taswira yake ni mtu serious.
Anaweza kuamua jambo lolote wakati wowote.
Muda wowote anaweza kusema bwana, hili jambo tumebatilisha, na msisitizo anautoa, basi ukiinua macho yako umejikua sentensi kidogo, unamuona bado anakutazama kwa serious. Kwa hiyo nadhani kwamba alikumbwa na hali ya mchecheto na ndio iliyomsababishia.
Edgar, hata kama sio eneo lako mahususi katika mambo ya kisaikolojia, sio eneo ambalo pengine umebobea, lakini kwa uelewa wa kijamii, Bwana Ndulane anahitaji msaada gani katika hali kama hii, kama mwanadamu, baba wa familia, mwanajamii, ana ndugu, ana wapwa, ana watoto, ana kaka zake, ndugu zake na jamii nzima inavyomuona, anahitaji msaada wa namna gani?
Ndio. Msaada wa counseling kwake ni mkubwa, ni kwa sababu tu sisi katika nchi za dunia ya tatu mambo ya kisaikolojia na huduma ya kiafya ya akili hatuutilii sana mkazo, lakini unaweza kuona, unajua yule pale ni baba, ni mjomba, ni kaka, ana jamii kubwa iko nyuma yake, na jambo hili linatokea mbele ya Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yani linatokea na ni ghafla.
Na ni mtu ambaye huko nyuma ameshaaminika katika nafasi mbalimbali, maana alikuwa mkurugenzi wa halmashauri ule. Sasa siamini kama yuko sawasawa mpaka sasa kisaikolojia. Kwa hiyo anahitaji msaada mkubwa sana wa kisaikolojia ili kuweza kumtoa, kumrudisha katika hali ya kawaida, akarudi katika hali ya ubinadamu, kwa sababu inaweza kusababisha hata migogoro ya kijamii, kwa sababu huko nyumbani ujui kila mmoja amemtafsirije. Huko mitaani akipita barabarani leo, wale wa mitaani wa mitandaoni wanaosema Lindi kuna hiki kuna hiki kuna hiki, wanamfanyaje? Wanaweza kamzomea, wanaweza. Kwa hiyo anahitaji kupata watoto wake shuleni.
watoto wake shuleni,
Kwa hiyo anahitaji kupata tiba ambayo inampunguzia ile stress ya kile kilichotokea. Si tukio la kawaida.
Au wanataaluma wa saikolojia tunaowaona kwenye mitandao ya kijamii, si wanaweza kujitolea kama watu huwa wanajitolea msaada wa kisheria, nasema mimi nitakuja, una kesi, mimi nakuja kukusaidia, si unaweza wakafanya hivyo?
Wanapaswa kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho kama ninavyosema si kitu cha kawaida. Lazima uende behind, useme, uongee naye, atakwambia nini kilitokea, na kama hicho ndicho kilichotokea umweleze taratibu kwamba ikitokea kitu kama hiki unaweza ukafanya hivi. But control emotions nao pia ni taaluma. Sio kila mtu anaweza ku control emotion pale anapokuwa ameface jambo gumu. Sio kila mtu. Umeona? Na ndio maana watu wanasomea, ndio maana tunajenga confidence, tunahitaji kujiandaa katika vitu, ni katika kujenga kujiamini. Kwa hiyo inapotokea kwenye hadhara kama ile, na mtu mwingine angeweza hata kupoteza uhai. Unatokea na tukio kama lile, anapata mshtuko, anapoteza uhai. Na tumeshuhudia
Kwa sentensi moja fupi tu, inatupa somo gani katika kujitayarisha kwa jambo pengine kubwa kama lile? Kuna somo tunalipata pale katika kujitayarisha, pengine ukapata ushauri pengine wa wataalamu unavyokwenda kwenye jambo.
Yes.
Kuna jambo linaweza likafanyika katika kujitayarisha.
Linatukumbusha Ado, mimi na yeye tumesoma chuo. Ulikuwa uwezi ukaenda kwenye uwasilishaji, uwezi ukaenda darasani bila maandalizi ya kutosha. Sawa. Kwa hiyo tunajifunza tu kwamba hakuna jambo dogo katika maisha. Kila jambo hata liwe ni la kukariri tu, la kusoma tu mahali, linataka maandalizi, linataka ujijengee kujiamini, ujenge kutoogopa unaowaona mbele yako na vitu vingine. Hatuwezi kusema kwamba alikuwa anaogopa, hatuwezi kusema kwamba alitishiwa, lakini tunasema kwamba katika kufanya mambo ya kawaida duniani hapa, unapofanya jambo ambalo linajumlisha taswira ya hadhira kubwa, lazima ujiandae vya kutosha, maana usije ukafika mahali. Nakumbuka kuna mtu mmoja kwenye msiba amepewa nafasi ya kuzungumza, anasema nashukuru kwa msiba. Yaani unajua inategemea macho anatazamanaje na macho anayomtazama. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kitete tu, lakini jambo kubwa ni kwamba ndugu yetu yule anahitaji msaada wa kisaikolojia, na pengine pia iwafundishe pia na wanasiasa wengine kesho na kesho kutwa kujua kwamba unapokwenda kwenye eneo kama lile lazima kuwe na maandalizi ya kutosha.
Naam, kwa nukta hiyo ya matayarisho na maandalizi ya kutosha ndo kipindi hiki kinaelekea sasa tamati. Tulikuwa tukizungumzia maelekezo ya Rais Dr. John Magufuli ambayo aliyatoa kwa mawaziri mbalimbali baada ya kuwapisha mapema wiki hii Disemba 9 na Disemba 11. Hapa studio nilikuwa naye Ado Shaibu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana ndugu Kaijage.
Naam. Na pia tulikuwa naye Edgar Mwandemani, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Asante sana kwa muda wako na kujadili mada hii.
Asante sana. Asante sana.
Ulikuwa nami Florian Kaijage nikuongezea au nikiongoza kipindi hiki. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vya UTV ya Azam TV. Asante na kwa heri.